Mtu wa rohoni anajengwaje? Hatua ya kwanza anaokoka. Hatua ya pili akishaokoka nini kinatokea? Anageuzwa utu wake wa ndani, mtazamo wake, namna ya kuwaza mambo. Mwanzoni ukiumwa unakimbilia hospitalini. Sasa hivi kuna kitu kinakuambia kemea, omba. Kwa nini kinakuambia? Kuna kitu kimeingia huko ndani. Ndio unaanza kukemea katika jina la Yesu, uzima ingia ndani yangu, kwa sababu kuna mfumo mpya umeingia huko ndani, si ndio? Haya, kinachoongezeka baada ya hapo, lifestyle inabadilika, mfumo wa maisha unabadilika. Warumi nakwambia msifuatishe namna dunia hii. Namna dunia hii inaenda hivi, wewe usiende hivi. Jiulize watu wa rohoni wanaendaje? Utajuaje watu wa rohoni wanaendaje? Kwa kusoma neno la Mungu. Paulo alipokwama alifanyaje? Hana alipokwama alifanyaje? Musa alipokwama alifanyaje? Yohana alipokwama alifanyaje? Yesu alipokwama alifanyaje? Unasoma habari za Yesu. Yesu anataka kwenda ng'ambo ya pili, anafika kwenye boti namna hii. Chombo hakipo. Yesu mwanadamu akale anasemaje? Sasa boti hakuna, nitafanyaje? Nalala, nisubirie boti itakaporudi kesho. Yesu akasema, kuna aina nyingine ya maisha, kuna namna nyingine ya mfumo nilionao wa rohoni ambao huo hauna kukwama. Yesu akaswitch. Pyap! Akatembea umbali mrefu, ta ta. Straight ni hapa na hapo. Unajua kwenye akili yako kusikia Yesu alitembea juu ya maji, wewe unadhani ni hapa na hapo. Mzee, chombo lilikuwa lishaenda muda mrefu umbali wa kutosha. So Yesu anatembea kama ni Zanzibar ndo anaikaribia hivi. Ndio kwa mbali. Petro anasemaje? Jamani, si mwalimu huyu? Si ni master huyu? Yesu anasogea anasema, yaani mwamba yupo kwa mguu, akawapita watu ambao kwenye chombo. Hii kuambie kuna lifestyle ukiwa nayo. Wewe unahitaji miaka 6 kujenga nyumba. Tafanyaje sasa? Kama ueleweki mpaka leo nitafanyaje sasa? Au unahitaji biashara kubwa kuwa na maendeleo makubwa. Jamaa anatembea kwa mguu namna hii. Watu wako kwenye chombo, eti ameshawapita. Petro anaita mwalimu. Anambia, ehe, kijana unasemaje? Kama ukiona vema naomba uniruhusu na mimi nitembee juu ya maji. Yaani eti chombo kinatembea, jamaa kwa mguu amewapita. Yesu alimwambiaje? Nataka tu kuonyesha kwamba hii issue sio kwamba lazima uwe Yesu ndio ufanye. Hata ukiwa mwanadamu wa kawaida, kuna sehemu ukikwama kwenye maisha ya kawaida haya, una switch, unatumia maisha ya wapi? Ya rohoni. Akamwambia njoo. Jamaa akashuka kwenye boti. Yaani imagine unashuka kwenye boti kama unashuka kwenye ngazi. Shwa shwa shwa. Petro yupo hapa juu ya maji. Kinachofuata hatua. Ta ta ta. Unajua sasa vijana nao sifa, anaweza kuangalia washikaji. Wewe mnaniona? Naelea elea hapa. Si ndio? Alafu ghafla akasema, akaona, hivi kweli mashaka hayo. Hivi kweli maji yana uwezo kunibeba? Biblia inasema alipo na shaka kaanza. Alikuwa amemfikia Yesu? Alikuwa hajamfikia Yesu. Ndio ujue mambo haya yanashangaza. Eti alipoanza kuzama, hivi unajua kwenye maji ukizama ni shwa au unazama kidogo kidogo hivi? Shwa. Ndio. Nauliza, kwenye maji ukiingia hivi unazama tu shwa au unaenda hivi kidogo kidogo? Si mzima mzima. Aliposema tu, alipoona shaka anataka kuangamia akasemaje? Yesu nisaidie. Biblia inasema Yesu saa ngapi Yesu umemfikia mtu? Yaani saa ngapi? Maana kuna spidi ya ajabu ukiwa mtu wa rohoni. Hauhitaji biashara kubwa kuwa tajiri, unahitaji tu maelekezo mazuri ya kiroho kwenye na biashara. Na hayo maelekezo mazuri unayapata wapi? Rohoni. Haleluya.